Ruguru akasanga mwashimye. Begwa Muhambwe, begwa. Begwa Dr. Samia, begwa. Begwa Dr. Nchimbi, begwa. Namwe naho. Nanje naho. Namwe. Ndugu mgombea mwenza wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi, Daktari Emmanuel John Nchimbi, na viongozi wote mliokaa meza kuu, waheshimiwa mabibi na mabwana, wana CCM na ambao sio wana CCM, wananchi wote wa Muhambwe, mwiliwe mwiliwe, mulimo zimisise jenda alidabi busechani musindashimye kubabona namwe naho ndabakunda cyane, nawe murankunda, mbona maboko bankunda, ndabasize ku mutima. Muramukunda umurazi mwamubonye, Nchimbi mwamubonye, nimumuhe mwiliwe. Ndugu mgombea mwenza wa kiti cha urais, wananchi wa Muhambwe wanasema wanakupenda sana na wamekukaribisha. Kwanza kabisa ndugu zangu, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama leo mbele yenu. Nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa CCM Taifa na kamati kuu kwa kuniteua ili niweze kuendelea kupeperusha bendera ya chama katika jimbo la Muhambwe. Lakini niwashukuru nyie wananchi wa Muhambwe ambao tumefanya kazi pamoja kwa miaka 4, mmenipa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba tunafanya maendeleo katika jimbo letu. Naomba mjipigie makofi. Ndugu mgombea mwenza, leo ninasimama mbele yenu wana Muhambwe kwa kazi kubwa moja maalum. Ni kazi ya kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zanguni wana Muhambwe, ninazo sababu 2, 3, 4 za kuwaambia leo kwa nini tuchague Chama cha Mapinduzi, kwa nini tuchague wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi kwa kishindo katika jimbo letu la Muhambwe. Ndugu mgombea mwenza, kwa kipindi cha miaka 4 jimbo letu la Muhambwe limepokea zaidi ya bilioni 53 ambazo zimeenda kutekeleza huduma za afya, huduma za elimu, miundombinu ya umeme, miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji na kadhalika. Yote haya yalikwenda kuboresha maisha ya wananchi wetu. Na leo niko hapa kuwaambia wana Muhambwe, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa kishindo kwa miaka 4, tuna kila sababu ya kukichagua tena Chama cha Mapinduzi. Kweli sio kweli wana Muhambwe? Kweli sio kweli? Ndugu mgombea mwenza, historia ni jambo zuri. Hawa wananchi wanafahamu kwamba 2021 tulikuwa na umeme katika jimbo letu vijiji 7 kati ya vijiji 50. Leo ninavyoongea hapa, ndugu mgombea mwenza, tuna umeme katika vijiji vyote 50 na tumepeleka umeme kwenye vitongoji 225 kati ya 419. Makofi mengi kwa Chama cha Mapinduzi. Hiyo isitoshe,
100 ambazo Tanzania inazalisha, shilingi 26 zinatokana na wakulima, zinatokana na kilimo chetu. Na tunaposema wakazi wa Muhambwe asilimia 85 ni wakulima, tuna maana nyie ni sehemu ya mafanikio ya asilimia 26 tunayoyazungumza. Katika miaka 5 iliyopita, Rais Samia ameweza kuongeza bajeti ya kilimo chetu maradufu. Mara ngapi? Mara ngapi? Maradufu. Wakati Rais Samia anaingia madarakani miaka 4.5 iliyopita, bajeti ya kilimo ilikuwa bilioni 294. Leo bajeti ya kilimo ni trilioni 1 bilioni 200 na milioni 400.
Ongezeko hili la bajeti lililofanikishwa na Rais Samia Suluhu Hassan limewezesha mafanikio makubwa katika sekta ya kilimo, na nafurahi kuyataja baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika eneo la kilimo kwa sababu ya kuongezwa ruzuku, kuboreshwa kwa sera zetu na kutoa umuhimu wa pekee kwa kilimo chetu. Nataka niwaambie bila kigugumizi, kutekeleza miradi hii niliyoitaja kwa miaka 4.5 ni mtihani usiofaa kwa mtu yoyote. Ni mtihani mkubwa, lakini Rais Samia ameweza. Rais Samia ameweza. Chama cha Mapinduzi kimeweza. Ndio maana tuna ujasiri wa kuomba kura kwa mara nyingine. Lakini pia tutaongeza kasi ya kusambaza mtandao wa maji katika maeneo ambayo maji hayajafika. Hapo vipi? Haya, kwenye barabara. Nisome barabara? Ujenzi. Hii kusema ukweli nisingesoma, lakini kwa sababu tunamjua mbunge wenu ni mgomvi, tusije tukagombana bila sababu, au sio? Maana mbunge wenu kwenye mambo binafsi hagombani, mambo ya wananchi ni mgomvi kweli. CCM oye! Haya, ujenzi wa barabara ya Kifura, hii nasema kwa kiwango cha lami, mnanielewa huko? Kifura, Kichananga, Kumchenga mpaka Mabamba, kilomita 43. Ujenzi wa barabara ya njia panda ya Nduta hadi Kibondo mjini kwa kiwango cha lami kilomita 25. Ujenzi wa barabara kiwango cha lami ya Kibondo Mabamba mpaka mpakani mwa Burundi kwa kiwango cha lami kilomita 48. Ujenzi wa barabara ya Kibondo Kumhasha Kumbanga kilomita 7. Barabara zingine za kiwango cha lami ni uwanja wa Taifa, Anglikana Church mpaka Darajani, 88, Karaza, Kanyiriri. Hili lingine wameandika Kihei, Twabagondozi. Mwaka huu tutakoma. Twabagondozi mpaka Machinjioni,